Kilichonifanya nifike hapa, tumepata malalamiko kupitia mitandao ya kijamii na kutoka kwa baadhi ya wananchi kwamba hapa bado wanaendelea kuzika usiku. Lakini pia tukapata taarifa kwamba kuna makaburi 92 yamechimbwa juzi hapa kwa ajili ya kuzika maiti sasa zinazohusiana na tatizo la corona. Tena wakasema hii Jumatano kuna makaburi yamechimbwa 24. Sasa mimi sikupenda kukaa ofisini, nikaamua kuja kuona mwenyewe. Baada ya kuzipata hizi taarifa, nimetembelea makaburi yote hapa. Kuna ya Waislamu, Wakristo, Waislamu, Wakristo. Sijaona makaburi ambayo ni fresh ya kutilia shaka ya karibuni kwamba yanaweza kufika 94. Hata kufika 24 hayapo. Kwa hiyo hizi taarifa hizi ni uongo. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimefika hapa, tunazikanusha tukiwa na viongozi hawa wa mkoa, mganga mkuu na mganga mkuu mfawidhi wa hapa, lakini pia kamati ya kushughulikia mambo ya mazishi. Ache hiyo tabia, haina nia njema kwa nchi, haijengi nchi. Huu sio muda wa kufanya propaganda. Tuwe wamoja katika hili swala la corona. Leo naweza likampata yule yule, hata anayeandika naweza likampata kesho yake. Sasa kupotosha huku kwa kuweka namba, si watu wangapi wamefariki, sijui wangapi makaburi yamechimbwa, wakati ni ya uongo, haisaidii chochote, ni kuleta taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo waache ambao wanaleta hizo propaganda, lakini kwa wananchi waisikilize serikali yao. Takwimu zinazotolewa na Wizara ya Afya, maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya yanakuwa yamebezi katika ukweli. Kwa hiyo wapuuze hizo taarifa ambazo wanakuwa wanaziona ambazo zinakuwa za kutilia shaka ukweli wake. Of course watu hatuwezi kuwakataza waandike wanachokiona, lakini wanayeandika naye ajiulize, ninachokiandika hiki kina ukweli? Kuliko kuchukua tu unaanza kuforward na kusambaza wakati taarifa haina ukweli wowote.
Ile miili ambayo ni ya wahisiwa pamoja na wale ambao wana corona, na ni pale mochwari ikishatolewa kipimo, kama ni wa kutolewa kipimo anatolewa kipimo na nina utaratibu wa maziko unaendelea kama kawaida ambavyo umepangwa kulingana na mwongozo.
Sasa sio huyu ambaye alikuwa anawasiliana na hao.
Kwa hiyo hakuna ambaye anatolewa kipimo alafu akasubiriwa majibu ndo wakaenda kuzika. Kwa hiyo kama alivyoeleza mganga mkuu wa serikali, ndicho kinachofanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Anayehusiana na hao ambaye alikuwa na
Cha kusisitiza tu ni waombe wananchi kwanza wasijichukulie hatua mikononi, kwa sababu kuna wagonjwa wengi ambao bado wanahitaji kuja hospitalini, hawaji kwa wakati, kwa hiyo kinasingiziwa corona au kinahisiwa kwa corona. Lakini ni si na niongezee tu pale alipoongea mganga mkuu wa serikali, watu wowote wenye magonjwa mengine yoyote waendelee kuja hospitali, wasiogope, kwa sababu taratibu zimebadilika sana na watumishi wako tayari kuwapokea. Lakini kingine lakini wasii pia watumishi wa afya tuendelee kucommunicate, kuwasiliana na ndugu wanaoathirika na tatizo lolote lile, na hasa kuhusu taratibu za mazishi. Hili swala linaenda vizuri, hatujawahi kupata matatizo mkoani Morogoro na wala hatujawahi kwenda kinyume na maelekezo ya serikali yanayotolewa. Lakini la mwisho ni wasihi sana wananchi wasirudi nyuma kwenye kudhibiti ugonjwa huu wa corona, na hasa kwa kusimamia kanuni za msingi za usafi na kuvaa barakoa na kuzingatia umbali kati ya mtu na mtu.
Lakini hilo jambo la kusema kwamba tunazika watu usiku kwa sheria ya kanuni sio jambo, sio la kweli. Na maiti ambayo tunazika hapa tunasimamia sisi wenyewe hapa ni sita. Kanuni za kisheria zinafuatwa, tunazika hapa ni sita. Lakini kusema kwamba kuwapotosha watu kwamba zimezikwa zaidi ya maiti hizo sio ukweli. Hili ni uthibitisho kwamba ni marehemu hapo ni sita, ambaye sisi ndio wachimbaji wa eneo hili. Sasa kusema kwamba ya kupotosha watu ambaye kuwadanganya watu kuzikwa zaidi marehemu wote zina ngapi, sio kweli. Sababu sisi ndio wa eneo watumishi wa eneo hili na sisi ndio tunaochimba. Kwa hiyo kitendo cha kuwapotosha watu kusema kwamba